Bungeni Dodoma leo wabunge wamemweka kikaangoni waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo Mheshimiwa Paul Christian Makonda, ambaye siku ya leo Jumatatu tarehe 4 Mei amewasilisha bajeti ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2026 2027. Mheshimiwa Paul Christian Makonda ameomba bunge kuidhinisha jumla ya bajeti ya shilingi bilioni 525.3, ambapo kati ya hizo kiasi cha shilingi bilioni 39.07 ni kwa ajili ya mishahara, shilingi bilioni 28.06 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo, huku bilioni 458.19 zikitengwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Sasa hapo kwenye miradi ya maendeleo pamemuibua mbunge wa Morogoro Kusini Hamis Shaban Taletale maarufu kama Babu Tale, ambaye pia ni meneja wa msanii Diamond Platnumz, ambaye alisimama na kuomba nafasi ya kuchangia kwenye wizara hiyo mara baada ya Waziri Makonda kuwa amemaliza kuwasilisha bajeti hiyo. Na kilichomuibua Babu Tale ni kuhusiana na swala ambalo msanii wake Diamond Platnumz alilipigia kelele wiki kadhaa zilizopita, swala la Tanzania kuwa na arena kubwa ambayo itaweza kuwapa nafasi wanamichezo, wasanii na waigizaji pia kuitumia kwenye shughuli zao mbalimbali za sanaa. Sasa Babu Tale amelalamika na amesikitishwa mara baada ya bajeti ya wizara hiyo kusomwa mwanzo mpaka mwisho, huku swala la arena likiwa halijatajwa. Yaani waziri hajatoa namna yoyote ya maelekezo ama mwongozo wa namna gani wizara yake inakwenda kulifanyia kazi swala ambalo Babu Tale anadai hata Mheshimiwa Rais alitoa ahadi ya kwamba vijana watapatiwa arena ili shughuli zao ziweze kwenda vizuri. Kutokea bungeni Dodoma, huyo hapa ni Babu Tale.
Mheshimiwa Mwenyekiti, vijana uko nje wanalia na arena. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo ni siku ambayo na mtihani Mheshimiwa Rais ameniletea mawaziri wote washikaji zangu. Yule mchungaji mshikaji wangu, yule mwana hip hop mshikaji wangu, lakini leo nitaondoka na shilingi yao kwa maslahi ya vijana wa nchi hii. Hatuwezi kila siku tunazungumza arena, alafu Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri amesimama hapa amemaliza maneno yake yote, sijaona akizungumza bajeti ya arena, sijaona hatima ya vijana hawa ambao wanaolalamika huko nje kwamba tunahitaji arena. Mheshimiwa Rais ametoka kifua mbele, amesema ametupatia arena. Waziri amesimama hapa hajasema lolote. Ndugu yangu Makonda, leo kama mama anakuombea dua nyumbani, mshahara wako naondoka nao, mshahara wako naondoka nao, mwana FA. Hatuwezi kukaa, vijana wanataka sport arena. Tunaona mfano, amezungumza mheshimiwa mwenyekiti wetu wa kamati hapa kuhusu ndugu zetu wale wa Dar City, wanahasa wanakwenda kufanya mazoezi Zanzibar wale. Yule ndugu yetu Mzenji anapambana. Kama light tungekuwa na sport arena wale wangefanyia hapo, lakini leo hii Mzenji anaungaunga, anakwenda kulipa nje, anatoa wachezaji nje ya nchi, lakini viwanja havina kiwango. Mheshimiwa Rais ameleta pesa, hatuoni hivyo. Juzi Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwepo na mawaziri wote hawa wawili tukiangalia ngumi pale kwa ndugu yetu Mafia. Ule uwanja wachezaji wakicheza katikati wanateleza kwa sababu mvua ilinyesha. Emfikiria Mheshimiwa Mwenyekiti, tungekuwepo na Sport Arena ingekuwa hivyo. Sasa leo hii Mheshimiwa Mwenyekiti, nazungumza mimi ndo mtu wa kwanza, ndugu zangu mtanisamee, taifa kwanza, udugu baadaye.
Wewe una maoni gani juu ya hili? Unaona arena ikipatikana ndani ya mwaka huu ama kwenye mwaka huu wa fedha ambao wizara imeomba bajeti yake, ama tusikilizie mpaka bajeti ijayo? Dondosha komenti yako chini na nitapita nayo. Hii ni About Bongo TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na ndugu jamaa na marafiki. Mimi ni mshikaji wako Rama Love Huncho.